Roda James Baluya ni meneja wa tawi ya Azania Bank Geita. Benki ya Azania imekuja katika mkoa wa Geita kuanzia mwaka 2012 na ilikuja katika mkoa huu kwa nia kabisa kwa ajili ya kuwahudumia wadau walioko katika sekta ya madini. Tumekuwa tukiwahudumia kuanzia mwaka 2012 kwa huduma za kifedha, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu za kifedha na pia tumekuwa tukiwawezesha kwa mikopo. Tumeweza kukua na wateja wetu. Kama kawaida ya benki ya Azania ni kukua na mteja kuanzia mteja wa chini mpaka kufikisha katika level ya mteja, level ya corporate. Wateja wetu tumewawezesha, wapo waliokuwa masonara na mpaka sasa hivi wanamiliki migodi. Tumewawezesha kwa kuwapa mitaji, tumewawezesha kwa kuwanunulia mashine za kisasa kabisa katika uchenjuaji wa dhahabu, lakini wapo ambao pia tumewawezesha kuwatoa walikuwa brokers mpaka sasa hivi ni dealers, wananunua dhahabu na kuexport nje ya nchi. Kwa hiyo benki ya Azania iko mahali hapa kwa ajili ya kuwawezesha watu hawa wa madini. Na ndio maana hata sasa tumeweza kuweka banda letu hapa kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu na kuwaelezea product zetu mbalimbali tulizonazo ambazo zinawafaa. Pia katika mkoa huu wa Geita tumeweza kuujenga kwa kutoa mikopo ya nyumba, lakini pia na mikopo ya project mbalimbali kwa wateja wetu hawa wa dhahabu na Watanzania wengine ambao wapo katika mkoa huu wa Geita. Ya nafasi ya tatu katika taasisi za fedha. Tunafurahi sana kwa sababu ni tumeibuka kidedea pia katika mabenki na tunaamini kwamba kumbe tunahudumia Watanzania vizuri mpaka tumeweza kutoka na sisi kama washindi. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa eneo hili pamoja na waziri aliyeweza kuja kutufungia maonyesho haya. Asanteni sana.
Benki ni wadau wakubwa sana wa sekta ya madini. Tumekuwa ni benki ya kwanza kufungua katika kituo cha soko la madini. Tumefungua tawi letu pale, tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali, lakini pia tupo Katoro kwenye soko pale, na benki yetu ndio iko chini kabisa pale. Tunatatizika na jambo moja kubwa sana la kukosa akaunti ya madini, Wizara ya Madini. Tunaomba msaada wako mkubwa katika eneo hilo, kwa sababu tukipata walau akaunti ya madini itatusaidia sana kuweza kukusanya kodi. Wateja wanatoka pale kwa mfano Katoro wanakwenda mpaka maeneo ya nje ya jengo, wakati sisi tuko hapa hapo katika hilo jengo. Na hapa tupo pale sokoni, wateja wetu pia wanashindwa kulipa, licha ya kwamba sisi ni watu ambao ni wadau wakubwa sana na tumejitahidi mno kuhakikisha kwamba tunailinda sekta ya madini na tumewakopesha wachimbaji wale middlemen wengi wamepitia kwetu kuweza kufanya kazi hizi za madini zikaimarika. Kwa hiyo tunaomba sana msaada wako Mheshimiwa Waziri, ukatusaidie kwa hilo.
Hili tulifikia wapi? Naomba waeleze.
Kuna wataalamu walikuwa
Ngoja aeleze. Tulishaanza kufanyia kazi.
waliandika barua na inafanyiwa kazi na mhasibu mkuu wa serikali kwa taratibu zile za kifedha, na nafikiri hata Ijumaa walikuwa pale wizarani. Asante sana.
Kwa hiyo tunalifanyia kazi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Alikuja kutuambia ni nani? Ni Yaya. Tumeshaanza kufanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Hongereni.